Kufunua nafasi zilizofichwa ndani ya wanawake na wanaume ili kwamba wasitimize kusudi la Mungu hapa chini ya jua. Niwekee midi kidogo, ongeza midi kidogo tu. Kuzifunua nafasi zilizofunikwa. Leo itakuwa ni sehemu ya 4 ya somo letu linalosema vita ya nafasi. Sema vita ya nafasi. Sema kwa sauti, vita ya nafasi.
Vita ya nafasi.
Haleluya. Na katika somo hili leo tunakwenda sehemu ya 4 ya kuzifunua nafasi zilizofunikwa ndani ya wanawake na ndani ya wanaume au ndani ya mwanadamu ili kwamba asitimize kusudi la Mungu.
Amen.
Shetani ni muongo tena baba wa uongo, na kwa historia ya miaka sasa tangu ametajwa hajawahi kumwazia mema mwanadamu wa kawaida. Kazi yake ya kila siku ni kuhakikisha mwanadamu anakosea, ni kuhakikisha mwanadamu haishi mapenzi ya Mungu, ni kuhakikisha mwanadamu wa kawaida hatimizi malengo ambayo Mungu amemwitia duniani. Maana anajua ukishindwa kutimiza malengo uliyoitiwa chini ya jua ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Haleluya. Anajua kwamba akiifunika nafasi ya mume wa kusudi la maisha yako, ukaolewa na mwanaume yeyote asiye mume wako, ni vigumu kuyalinda mapenzi ya Mungu ukiwa kwenye ndoa isiyo ya kusudi. Kwa hiyo atahakikisha umeingia kwenye ndoa isiyokuhusu ili apate kukupiga, kukuharibu na kisha kuharibu maisha yako kwa ujumla wake. Haleluya. Anajua kabisa akifunika nafasi ya kazi, atazuia kufanya kazi ambayo Mungu alikukusudia. Na akizuia usifanye kazi ambayo Mungu alikukusudia, anaamini hautafikia malengo. Na kama hautafikia malengo, anaamini ama utamnung'unikia Mungu, utaiacha imani na utatoka kwenye mpango wa Mungu. Na anajua kabisa ya kwamba imeandikwa, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anajua kwa namna yoyote akikuondoa kwenye mapenzi ya Mungu, akikuondoa kwenye kusudi la Mungu, ukafanya kazi ambayo Mungu akusudia, utamkosea Mungu kwa sababu hautaamini kama Mungu anakupenda.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa manunguniko yako, wakati unasema Mungu kwa nini umeniacha, wakati unasema Mungu kwa nini sifanikiwi, wakati unasema Mungu mbona wengine, shetani anafurahishwa na hilo, maana anajua kwa kufanya hivyo umeshamkosea Mungu wako, kwa maana umeipoteza imani. Haleluya. Kwa hiyo anafunika nafasi za watu ili kuwafanya watu watoke kwenye mapenzi ya Mungu, watoke kwenye kusudi la Mungu, wapoteze mahusiano yao ya msingi na Mungu wao. Na ndio maana Bwana akataka leo tufanye vita ya kufunua nafasi zilizokuwa zimefunikwa. Mpige Bwana makofi.
Amen.
Haleluya. Shetani anajua akifunika nafasi ya baba ndani ya familia ni rahisi sana kumkosesha mama ndani ya familia. Shetani anajua akifunika nafasi ya mama ndani ya familia ni rahisi sana kumkosesha baba wa familia. Shetani anajua akifunika nafasi ya mchungaji ndani ya kanisa, nafasi ya mchungaji ndani ya taifa, akifunika nafasi ya watumishi wa Mungu ndani ya taifa, ni rahisi sana kuwafanya wananchi wa taifa hilo, ni rahisi sana kuwafanya watawala wa taifa hilo waache mapenzi ya Bwana na wasikilize mapenzi ya kuzimu.
Aha. Amen.
Lakini aishivyo Mungu wa milele, hakuna kinywa cha kuhani wa taifa hili kitafunikwa.
Prophesy. Yes. Amen.
Ninasimama kama kuhani aliyepewa zamu ya majira ndani ya kipindi kilichokubalika na Bwana.
Prophesy. Yes. Yes.
Ninasema ya kwamba hakuna kuhani wa taifa hili, hakuna mchungaji wa taifa hili, hakuna nabii wa taifa hili, hakuna mtume wa taifa hili ambaye kinywa chake kitafunikwa.
Aha. Yes. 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 Aha. Ndio.
Amen.
Ninaviinua vinywa vya watumishi wa Mungu.
Yes.
Ninaviinua vinywa vya watumishi wa Mungu.
Amen.
Namna Bwana alikiinua kinywa cha Danieli ndani ya taifa la Babeli na kutisha moyo wa mfalme, ndivyo nakiinua kinywa cha Bwana ndani ya watumishi wa Mungu na kuitisha mioyo ya wanasiasa, mioyo ya viongozi, mioyo ya wafanyabiashara, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Nisikize vizuri. Kazi ya shetani ni kufunika nafasi ili kupotosha mapenzi ya Mungu. Na shetani anafanyaje kufunika nafasi? Nifungulie Injili ya Luka sura yake ya 22 mstari wake wa 3, tuanzie hapo.
Luka 22 mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda
aitwaye Iskariote,
aitwaye Iskarioti,
naye ni mmoja wa wale tenashara.
Ndio.
Akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi.
Amen. Ishia hapo hapo.
Amen.
Shetani akamwingia Yuda yule Iskarioti, mmoja wa wanafunzi wa Kristo Yesu.
Yes.
Baada ya kuwa amemwingia Yuda akaondoka. Alivyoondoka Yuda akaenda kukutana na wakuu wa makuhani, akakutana na watu wabaya, wakaweka mikakati ya pamoja ya namna ya kumuua Yesu, ya namna ya kuifuta nafasi ya Yesu ndani ya taifa la Israeli, kuifuta nafasi ya Yesu ndani ya historia ya dunia. Kusudi la shetani kumuua Yesu, aliona kadri Yesu anaendelea kuwepo, anaharibu mipango yake, anayafunua maarifa yake ambayo ameyatumia kufunga dunia, kufunga maisha ya watu. Kwa hiyo akaanza namna ya kwenda kuuzima, kuifunika nafasi yake.
Jesus.
Kabla shetani hajafunika nafasi ya mtu, cha kwanza utafuta watu wenye milango na kisha kuwaingia hao. Shetani haji kukutana na wewe uso kwa uso, ila anamwingia mtu wa kawaida.
Aha.
Anamwingia mwanamke wa kawaida, mwanaume wa kawaida, kijana wa kawaida. Akiisha kumwingia ndani yake tayari anamtumia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani akishamwingia mtu, yule mtu ndio anasimama kwa niaba ya shetani kutekeleza mpango wa shetani. Haleluya. Shetani anaweza akamwingia mke ili kuifunika nafasi ya mume. Shetani anaweza akamwingia mume ili mume atumike kutekeleza mpango wa shetani wa kuifunika nafasi ya mke ndani ya maisha yao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani anaweza akaifunika nafasi. Sasa tuendelee. Nataka tusome kwa pamoja kitabu cha Samueli sura yake ya 16. Kitabu cha Samueli sura yake ya 16, nitaanzia ule Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya 16, nitaanzia ule mstari wake wa kwanza na kushuka chini, ili nianze kukuonyesha mikakati ya shetani anayoitumia kufunika nafasi za watu na kuwaharibu. Na ndio maana kama kanisa na kama Mkristo unahitaji sana huruma za Bwana, unahitaji rehema za Bwana, unahitaji mkono wa Bwana ili maisha yako yawekwe kwenye nafasi. Ndio maana kila wakati wanakwambia jitahidi kumtii Mungu sana ili rehema zake ziwe karibu na wewe.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza nitasoma na kuendelea. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Unaona, hata Mungu kumbe ana utaratibu, akiona mambo sio shwari anaweza akaificha nafasi ili kumlinda mtu. Unaona, Mungu anaruhusu nafasi ya Daudi kwanza ifichwe ili shetani ashindwe kuishughulikia. Si unanielewa? Maana angesema hivi, naenda kumpaka Daudi mafuta, Sauli angelituma watu wamuue Daudi kabla ya wakati. Haleluya. Angelituma Daudi afanyeje? Auawe. Kwa hiyo Bwana akaficha kwanza ni nani anapakwa mafuta, lakini mbili, akaficha kazi inayokwenda kufanyika, akamwambia kuhani aseme kinyume cha kila anachoenda kufanya. Kuhani anajua anaenda kumpaka mtu mafuta, lakini akaambiwa awaambie watu ya kwamba haendi kupaka mafuta, badala yake anakwenda kufanyaje? Kutoa dhabihu. Na wenyeji wa mji, wazee wa mji walivyomuuliza, je, unakwenda wapi? Na wao akawaambia yale maneno, ninakwenda Bethlehemu, nimekuja Bethlehemu kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu.
Yes.
Haleluya. Na kwa sababu ni utaratibu, nabii akitokea pale lazima awe na itifaki ya wazee wa mji, ikabidi waambatane naye. Na akawaambia, jitakaseni ili mje pamoja na mimi kwenye sadaka ya pamoja tunayokwenda kumtolea nani? Bwana. Kwa hiyo wazee wa mji wakaambatana na nabii kwamba wanaenda kutoa nini? Sadaka. Kumbe Bwana ameficha sauti ya kusudi ndani ya neno namtolea Bwana dhabihu. Ndani yake kwenye ulimwengu wa roho anawaambia ninakwenda kumsimika mfalme. Ndio maana huwa anakuambia usiamini maneno ya kinywa kwanza, maana maneno ya kinywa yanaweza yakatofautiana na maneno ya moyo wa mtu.
Amen.
Maneno ya kinywa yanaweza yakatofautiana na maneno ya moyo wa mtu.
Yeah.
Sio kila neno na kupenda linamaanisha na kupenda.
Yeah.
Sio kila neno takusaidia linamaanisha msaada.
Aha.
Ndio maana ukienda kwa mganga na yeye anakuambia nakusaidia, hata kama anajua anaenda kuchukua kafara ya mwanao, atakwambia nakusaidia.
My God.
Haujawahi kusikia watu wanakuambia hata mganga anamuomba Mungu? Haleluya. Kwa hiyo wazee wakaambatana naye kwenda kutoa sadaka. Hebu ngoja tuendee mstari wa 6 na kuendelea haraka haraka. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha Mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kwa nini hajawachagua? Ndani yao hakuna aliyekuwa na nafasi ya kuweza kubeba ufalme wa taifa la Bwana. Ndani yao hapakuwa na mwenye nafasi ya kubeba nafasi ya kifalme.
Amen. Yes.
Kuna watu wanaweza wakadhania ya kwamba wakikutoa nafasi uliyopo wanaweza wakakaa. Ngoja nikwambie, Bwana akitaka kumweka mtu mahali huwa anachagua mwenye nafasi ya kuweza kukaa.
Yeah.
Hayawezekana ukamwangalia mtu hafai machoni pako kwa kwenye nafasi fulani, hafai machoni pako kufanya biashara fulani, hafai kuajiriwa mahali fulani, lakini Bwana kama amempa nafasi hiyo na nafasi hiyo ikawa wazi, neema itamtafuta kokote aliko, atakuja kujaza hiyo nafasi.
Yeah. Yes. Amen.
Ninatangaza kama mwana wa nabii mwenye kinywa cha haki ya Bwana, nafasi yako iliyofunikwa itawekwa wazi, itakutafuta.
Prophesy. Yes. Amen.
Ninatangaza kama kinywa cha Bwana, nafasi yako iliyopotoshwa itarejea na utaitwa kwa mkono wa Bwana na makuu ya Bwana yatakupata.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo saba wote hakuna aliyekuwa na nafasi. Sema, ninayo nafasi yangu ndani ya moyo wangu ambayo Bwana amenikusudia.
Ninayo nafasi yangu ndani ya moyo wangu ambayo Bwana amenikusudia.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa kwanza? Kwa hiyo hawakupakwa nafasi kwa sababu ndani yao Mungu alivyoangalia, maana amesema yeye anaangalia mioyo, akaangalia ndani kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye nafasi ya kubeba ufalme. Mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja hapa. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana ndiye huyu. Ondoka umtie mafuta, maana ndiye huyu. Ninataka niongee kidogo pale. Nafasi ya Daudi ndani ya familia ilikuwa imefunikwa. Nafasi ya Daudi ndani ya familia ilikuwa imefunikwa. Daudi pamoja na umbo zuri, pamoja na mwonekano mzuri, pamoja na rangi nzuri, pamoja na macho mazuri, kwa lugha fupi alikuwa na mwonekano wa kuridhisha, lakini nafasi yake haikuonekana ndani ya familia, haikuonekana. Kwa nini? Ilikuwa imefunikwa.
Amen.
Nafasi yake ilikuwa imefunikwa, haionekani. Ndiyo maana unaona anatajwa kwa sifa nzuri za mwonekano, lakini alikuwa yuko machungani, hata baba alikuwa amemsahau. Shetani akifunika nafasi ya mtu, yule mtu anasahaulika. Eneo ambalo alitakiwa aone kibali, anapoteza kibali. Anaweza akawa ni mama ndani ya nyumba, akakosa heshima kwa mme, alafu akakuta akipita barabarani kila mwanaume anamuona anafaa. Yaani wale wasiostahili kwako wanakukaribia, alafu wasiostahili, anayestahili kwako anakimbia, ila wasiostahili wanakukaribia.
My God.
Kwa nini? Nafasi imefunikwa.
Kama ni mama, ukiona unafatwa fatwa sana, jiulize, je, nafasi yako iko salama? Kazi ambayo ingekuwa ya manufaa kwako, kazi ambayo au nafasi ambayo ingeweza kukupa manufaa ili maisha yako yabarikiwe, inaweza ikafunikwa. Na ikifunikwa, kazi hiyo ukiifanya inakuwa nzito. Ukienda kufanya kazi nyingine, unaona kama inafanikiwa. Ndio nakuta kama ni mwalimu unakuwa mvivu kufundisha, lakini ukirudi nyumbani uko bize kuchoma kachori, kuchoma vinini vile vishati, uko bize kuchoma zile chichili, uko bize kuchoma vinamba.
Kumekucha.
Ukifika shuleni muda wote wa kazi yako ya nafasi yako kuitimiza uwezi, lakini ikifika ile saa 4 kazi yako ni kutishia watoto wa watu. Usiponunua utaona na kukamata namba. Watoto wana yani unaona kama vile vichichili, visheti, vinamba, sijui vinini, unaona kama vinaifanya nafasi yako kuwa ya maana. Kumbe shetani amekaa kwenye ile nafasi, ameifunika.
Yes. Jesus.
Ulikuwa unafanya biashara, ghafla unashangaa usikii kiu ya hiyo biashara, unasema mimi naenda kutafuta ajira. Alafu ajira yenyewe kwenda kuchezesha nini ile? Hii manini yale ya Wachina yale. Yanaitwa nini?
Bonanza.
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 Unaenda kuchezesha kamari ya bonanza ile ya Wachina, krrr, krrr. Unalipwa 150,000. Unaenda kuhudumia lounge. Umeacha biashara. Kwa nini? Biashara imefunikwa. Nafasi ya biashara imefunikwa. Kwa hiyo hauonekani. Hata kama biashara ni bora na ni nzuri, kwenye ulimwengu wa roho inakataa kuonekana. Daudi alikuwa na sifa zote, alikuwa na umbo bora, ana rangi nzuri, ana macho mazuri, lakini amesahaulika. Unaweza ukawa binti una sifa kama za Daudi, lakini ukasahaulika. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu.
Yeyote aliyenifunika, yeyote aliyefunika nafasi yangu nisionekane leo kwa jina la Yesu.
Funika. Yeyote aliyefunika nafasi yangu nisionekane Leo kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia Kwa jina la Yesu.
Shetani anaweza akafunika nafasi ya kinywa cha mtu. Kinywa kina nafasi yake kwenye maisha ya mtu. Kinywa kina nafasi ya kumfanya mtu aheshimike au adharaulike. Kwa hiyo shetani anaweza akafunika nafasi ya kinywa ama cha mwanasiasa ama cha kiongozi ama cha mtumishi wa Bwana, anakifunika. Ndio wale ambao ukiongea neno lako moja linaamsha fujo nyumba nzima. Tena uliongea kwa nia nzuri, nia njema kabisa. Umeongea ili kuwapatanisha watu, umeongea ili unamshauri mme. Mume wangu, mimi ninaomba unisikilize leo na kushauri. Akamwambia, ehe. Unajua umri wetu unaenda. Nilikuwa ninafikiria mume wangu, tuanze hata ujenzi. Unaona anainua macho anakuangalia. Sema kwa hiyo siku hizi unajua sana kuliko mimi. Na kuuliza unajua sana kuliko mimi. Tayari kinywa chako kinakuchonganisha.
Kumekucha.
Wewe unasema mbona nimeongea maneno mema? Mbona nimeshauri mazuri? Mbona nimeshauri biashara? Mbona nimeshauri ujenzi? Mbona sijashauri kusuka? Kwa nini ananinukia? Kosa haliko kwako, kosa haliko kwake, kosa haliko kwenye ulimwengu wa roho. Kinywa chako hakipo, kimefunikwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Nafasi inaweza ikafunikwa. Tusome Injili ya Mathayo. Fungua Injili ya Mathayo haraka haraka, nitasoma kwa spidi sura ya pili.
Yes.
Mathayo nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Unaona, kamezaliwa katoto kana nafasi gani ya mfalme? Kadogo, lakini nafasi yake imeshafanyaje? Imeonekana. Haleluya. Katoto ndio kamezaliwa, lakini nafasi imefanyaje? Usio kaiza, yani jamani, katoto kadogo aka kamewakosea nini mpaka wanakaloga? Wanakaloga maana kamekuja na nafasi. Hawakalogi kwa sababu kamewakosea. Kosa la hako katoto ni nafasi kalionayo, kanalogwa.
My God.
Haleluya. Sema yani katoto ka watu ndio kana miezi 4 kamefariki. Kanaondoka hivyo. Wewe ndio unakajua kana miezi 4. Wao wakikaona wanakaona kanataka kuleta shida duniani. Haleluya. Wanaona kanataka kuleta nini? Shida. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Hebu fikiria hayo maneno. Mfalme ameambiwa katoto kamezaliwa, kana nafasi ya kifalme. Baada ya kusikia hayo maneno, mfalme akafadhaika, akawaita na wakuu wote wa Yerusalemu wamsaidie kufadhaika. Ndio maana adui yako anakutengenezea magenge ya watu kukujadili ili wafadhaike pamoja, ni kwa sababu ya nafasi ulionayo. Na mimi ninatangaza kwa mkono wa kinabii, watafadhaika na zaidi ya kawaida, watalia zaidi ya kawaida, watasononeka zaidi ya kawaida, lakini Bwana ataidumisha nafasi yako.
Prophesy. Amen. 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 Amen.
Bwana atailinda nafasi yako.
Amen.
Bwana ataitetea nafasi yako.
Amen.
Bwana atakulinda.
Amen.
Yaani mfalme anaogopa mtoto mdogo. Mfalme anachanganyikiwa kwa sababu ya mtoto mdogo. Amesikia kuna mtoto ana nafasi, mfalme anatapatapa. Alafu mbaya zaidi akawaambia na watu wa karibu yake, jamani, kumekucha, njoni huku. Nini? Kuna mtoto amezaliwa. Walioniambia ni watu wa uhakika kwamba mtoto huyu ana nafasi ya kifalme. Akafadhaika. Alafu na Yerusalemu pamoja naye. Watu ni wabaya. Yaani akashindwa kunungunika peke yake, akakusanya mpaka na genge la wanungunikaji. Haleluya. Ukiona watu wananungunika wengi kwa pamoja juu yako, anza kuomba kwa bidii, kwa sababu nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho imeongezeka. Mstari wa 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, kwa maana yake waandika sensa, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia ni katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Herode alipoona hivyo, mfalme akawaita wenye taarifa za yule mtoto mwenye nafasi sirini. Maana yake ili mamajusi walipita kuuliza kwa Herode, hawakuruhusiwa kuondoka siku hiyo hiyo. Cha kwanza alifadhaika yeye na Yerusalemu wote. Maana yake mamajusi walikaa pale mpaka Yerusalemu wataarifiwe kwamba kuna mtoto mwenye nyota ya kifalme.
Baada ya hapo akaalika wakuu wa makuhani. Sio swala la dakika moja kwamba mamajusi wanafika leo na wanaondoka leo. Mamajusi wameshikiliwa nyumbani kwa mfalme, hakuna kuondoka mpaka tujue huyu mtoto ni wa namna gani na yuko wapi. Wakawekwa pale. Akawaita faragani, silini, njoni mniambie huyu mtoto amezaliwa tangu lini. Pigeni manyanga yenu hapa, someni kila kitu hapa mpaka mniambie huyu mtoto ana muda gani. Kwa nini? Ili nikianza kwenda kuua nisije nikamkosa. Maana yake kale katoto kalizaliwa, nyota ilionekana baadaye baadaye. Haleluya. Kwa hiyo anawaambia wataalamu wa nyota, mamajusi, magicians, astrologers, kwamba nisomeeni mpaka mniambie huyu mtoto ana umri gani mpaka sasa hivi tangu azaliwe, ili nikipitisha upanga nifyeke wanaotakiwa kuondoka naye, ili nifunike kabisa hii nafasi isitokee duniani. Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu yeye mwenyewe mfalme. Akawaambia mamajusi, mnaenda Bethlehemu ndiko alikozaliwa mtoto tumeambiwa. Sasa na mimi pamoja na nyinyi tunaongozana. Akawapeleka Bethlehem akasema, shikeni njia sasa mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari ili na mimi niende nikamsujudie. Unaona, na yeye anaficha maneno. Kuna mtu ananielewa? Wakati Samueli anaenda kumuona mwenye nafasi, alificha maneno. Akasema anaenda kufanya nini? Kutoa dhabihu. Herode na yeye anajua siri.
Aha.
Nikisema niambieni nikammalize, hawataniambia.
Aha. Yes.
Na yeye anaficha maneno. Sema kwa damu ya Yesu, Yeyote aliyenena nami kwa kuficha maneno, leo ninatuma upanga, ninafyeka huo ulimi ulioficha maneno kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Yeyote Ananena nami kwa kuficha maneno, leo ninatuma upanga, ninafyeka huo ulimi ulioficha maneno Kwa jina la Yesu. Yes.
Unaweza ukasikia anasema mimi naomba nifanye kazi na Monica, ukazania furaha yake ni kufanya kazi na nani? Na Monica.
Na Monica. Ha.
Kumbe ndani ya moyo wake ameficha maneno.
Yo. Jesus.
Sema yeyote aliyeficha maneno kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, apigwe, avunjwe, aharibiwe,
Yeyote aliyeficha maneno kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, apigwe, apigwe, apigwe. Yes, Bwana nabii.
Waovu wana tabia ya kuficha maneno. Haleluya. Mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali pale alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Unaona, Mungu akawafunulia maneno ya Herode silini. Akawaambia huyu jamaa amesema anakuja kusujudia muongo, huyu jamaa anakuja kuua. Kwa hiyo unaweza ukaona Herode alianza mchakato aliposikia tu kuna mtoto ana nafasi, akaanza harakati ya kumsaka huyo mtoto. Akaanza harakati. Ukisoma chini, Bwana akamuonya Yusufu kuanzia mstari wa 20 kuendelea, akamwambia mchukue mtoto pamoja na mama yake, muondoke mwende Misri, hapa mambo yameharibika. Siku zilivyoenda, Herode akaanza kuua watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka mingapi?
Unajua kwa nini aliua watoto kuanzia 0 mpaka miaka 5? Alikuwa ameshapigiwa hesabu. Maana aliwaambia mamajusi, someni nyota vizuri mniambie ana umri gani. Akaambiwa ni kati ya mwaka mmoja mpaka miaka mingapi? 5. Kwa hiyo ili aifunike nafasi ile, Herode akaanza kuangamiza watu, akaanza kuua watu. Nini nataka kuongea? Yesu alipozaliwa, alizaliwa kama watoto wengine, akiwa na umbo na sura kama watoto wengine, lakini alizaliwa ndani yake akiwa na nafasi.
Amen.
Na familia ya Yesu, familia ya Yusufu na Mariamu, baada ya kupata mtoto mwenye nafasi, ikaingia kwenye mgogoro na familia ya mfalme. Kuna familia leo zinapitia mateso, sio kwa sababu Mungu hayupo nao, ila kwa sababu nafasi walizonazo zinatafutwa na adui.
Yes.
Walijikuta wanaingia utumwani kwa sababu ya aina ya mtoto aliyezaliwa. Unaweza ukaolewa na mwanamke, ukaolewa na mwanaume, au ukaoa mwanamke mwenye nafasi ya mema au nafasi ya mabaya. Sababu ya mtu uliyeandamana naye inaweza ikakufanya ukatoka jasho chini ya jua.
Amen.
Kuna watu wanalia kwa sababu ya watu walioambatana nao na nafasi walizonazo. Mariamu na Yusufu walikuwa kwenye heka heka kila siku. Mara wakimbia wapi? Misri. Wanafika Misri wanakimbia tena wanarudi. Walipofika huku wakakimbia, badala ya kurudi kwao wakaenda Nazareti. Mpaka Biblia inasema ili siku moja Yesu aitwe Mnazarayo. Wanakimbia kimbia. Kwa nini? Wana katoto kenye nafasi ndani yao.
Amen.
Usipokuwa mtu wa kuomba, unaweza ukazaa mtoto ana nafasi ya kuzimu, mkaanza kukimbia hospitali kwa hospitali. Unaweza ukazaa mtoto shetani akamfunika nafasi. Amezaliwa na nafasi ya utajiri, ghafla inafunikwa, mnaanza kuhangaika na umaskini. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nafasi inaweza ikatamiwa, nafasi inaweza ikashikiliwa, nafasi inaweza ikafutwa. Na ziko njia tatu ambazo shetani anaweza akafunika nafasi. Njia ya kwanza, ziko njia mbili kubwa ambazo nafasi inaweza ikafunikwa kwa muda au kwa kudumu. Njia ya kwanza, Bwana kwa kuliangalia kusudi la nafasi anaweza akaifunika nafasi ndani ya mtu. Bwana kwa kuangalia kusudi la nafasi anaweza akaifunika nafasi ya mtu. Sema Bwana kwa kuliangalia kusudi, anaweza akaifunika nafasi kwa muda.
Bwana kwa kuliangalia kusudi anaweza akaifunika nafasi kwa muda.
Haleluya.
Amen.
Utasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema kwa maana Bwana Mungu alikuwa amelifunga tumbo la Hana. Sema Bwana Mungu alikuwa amelifunga tumbo la Hana.
Bwana Mungu alikuwa amefunga tumbo la Hana.
Kwa hiyo tumbo la Hana, nafasi ya uzao ilifungwa. Hana analia, mimi sipati mtoto. Kumbe hajarogwa, Mungu amefunika nafasi. Kwa nini?
Kwa muda.
Penina analukaluka, anamcheka Hana, anamwambia Hana, wewe kitu gani wewe? Penina hakujua tumbo la Hana limefunikwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kustiri kusudi la Mungu kwa majira na wakati uliokusudiwa. Kuna mtu yuko karibu yako hana yale ulionayo, kwa sababu Bwana amemstiri kwa ajili ya utimilifu wa wakati na makusudi yake. Usije ukamwona tu mtu hajaolewa, ukamwona tu mtu hana gari, ukamwona tu mtu hana baskeli, ukamwona mtu hana nyumba, ukasema hey, angekuwa angejenga. Ngoja nikwambie, kuna watu wamezuiliwa kujenga kwa ajili ya kulinda kusudi la Mungu. Kuna watu hawajaolewa mpaka sasa kulinda kusudi la Mungu. Kuna watu hawajapata watoto mpaka sasa kwa ajili Mungu amefunika matumbo.
Kwa kusudi na utimilifu wa wakati. Usiwe mwepesi kucheka, usiwe mwepesi kutukana. Penina angejua kwamba ni mkono wa Bwana uko juu ya tumbo la Hana, angekaa kimya. Maana historia ya Penina na wanawe iliishia pale siku ambapo Mungu ameondoa mkono kwenye tumbo la Hana. Ndio maana lazima uombe. Pamoja na kwamba Bwana ndiye alifunika, Hana aliomba. Unajua kwa nini Hana aliomba? Hana aliomba kwa sababu Hana hakuwa anajua kwamba aliyefunika tumbo ni Mungu. Lakini Mungu alikuwa anajua aliyefunga tumbo la Hana ni yeye. Kwa sababu Hana hajui, lakini Mungu anajua. Ni kusudi, ni juhudi, ni kazi, ni wajibu wa Hana kwenda mbele za Bwana kuomba ili yeye aliyefunika afunue.
Yes. Yes. Aha. Amen.
Bila kujali ni Bwana au ni adui amefunika, wajibu wako ni kuomba. Mwambie jirani yako, wajibu wangu ni kuomba.
Wajibu wangu ni kuomba.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia mbili, shetani naye anaweza akafunika. Haleluya. Wakati Sauli ameinuka kwenye ufalme, roho mbaya ilimwingia. Shetani alimwingia kama alivyomwingia Yuda. Baada ya roho mbaya kumwingia Sauli, nafasi ya Sauli ya ufalme ikapotea. Kwa hiyo Sauli akapoteza nafasi kwa sababu ya kukaliwa na shetani. Yuda alipoteza nafasi kwenye moyo wa Yesu na akapoteza nafasi ya kuishi, maana alijinyonga kwa sababu shetani aliingia. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo shetani anaweza akafunika nafasi. Andika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14. Andika Injili ya Luka 22, 31 na 32. Anania na Safira walipoteza nafasi ya kuishi. Nafasi yao ya kuishi ilifunikwa kwa sababu shetani aliwaingia. Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11. Shetani aliwaingia akawaambia, walikuwa wameuza ardhi, wameenda kuuza shamba, wameenda kwa Petro, niombee, Petro niombee, mtume niombee, mtumishi wa Mungu niombee, nina shamba langu ninauza, nitaleta zaka. Baada ya hapo walipouza, wakakaa chumbani na mke wake. Na mke wa Anania alikuwa na matatizo makubwa sana. Akamshauri mme wake, bwana, usipeleke fungu la 10 lote, hela hizi ni nyingi. Grace, tumeuza likiwanja hili.
Kumekucha.
Anania wewe, Safira anakuambia, likiwanja la milioni 900 upeleke fungu la 10 milioni 90. Hii wewe. Una maana gani wewe? Una maana gani wewe? Ile roho ilipowaingia, wakalibeba fungu la 10 wakalikata katikati. Alafu wakaenda mbele ya Petro. Petro alivyowaona akawaambia, je, hii ndiyo yote aliyostahili kupokea Bwana? Anania akasema ndio. Aliposema ndio, Petro akasema acha mchezo, hii sio yote. Alipomwambia tu sio yote, Anania akaanguka akafa. Nafasi yake ya kuishi ikapotoshwa na shetani kupitia mawazo ya moyo. Akaletwa mke wake, watu wameenda kumzika Anania. Akaja Safira. Safira anaulizwa eti, Petro anamuuliza eti, hivi alicholeta mmeo kama fungu la 10 ni sahihi? Akasema ndio, ndio yote, na mimi ndio nimemfungashia alete. Anambia hii miguu unaiona iliyopita hizi nyayo nyayo, ndio zimeenda kumzika mmeo na wewe pamoja naye. Akafa. Kwa nini? Walishindwa kukaa sawa sawa na Mungu, shetani akawaingia. Lakini shetani anaweza Kuwatumia mawakala wake kuifunika nafasi ya mtu. Utasoma kitabu cha Hesabu sura ya 23 yote, sura ya 24 yote na sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Balaam aliweka zindiko kwa kutumia madhabahu 7, anawazindika Israeli ili wapoteze nafasi mbele za Mungu. Akawazindika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ilivyoshindikana, Biblia inasema wakaweka zindiko la muda mrefu. Lile zindiko likapotosha mioyo ya Israeli. Ukisoma 20:25 Hesabu unagundua hapo sasa wana wa Israeli wakaanza kujiendea kama wanyama. Mstari wa kwanza 25 nisome tu kidogo. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika huko watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Yaani walivyokula tu chakula kilichotolewa sadaka kwenye zindiko la miungu ya Baali, mioyo yao ikaanza kumsujudia Baali. Wakamsujudiaje? Hawakumsujudia kwa sababu wanaenda mbele za Baali wanapiga magoti, Baali tumekuja kusujudia. Hapana, wakamsujudia kwa sababu wakawakataa wanawake wao wa Israeli, wakaanza kwenda kukutana na wanawake wa Moabu waliokuwa na laana. Na kwa kufanya hivyo hasira ya Bwana ikawakataa, wakapoteza nafasi. Kwa sababu ya nini? Zindiko. Haleluya. Shetani anaweza akatumia waganga, wachawi, ukazindikwa, ukashangaa wewe umekuwa mtu ambaye ushauriki. Kila mtu akushauri anasema, we ambia ya, nataka kwenda kununua kiwanja wapi? Karibu na Ring Road. Waambia we hicho kiwanja kwa Ring Road barabara inapita hapa. Sema barabara. Unajua kuna duniani kuna watu ambao hawawezi kushaurika. Na kuna, nakwambia tena, duniani kuna watu hawashauriki. Na watu ambao hawashauriki duniani miongoni mwao ni hawa. Nisikize vizuri. Mtu ambaye shetani amempindisha ili akosee kuoa au kuolewa huwa hashauriki. Narudia tena. Kuna watu ambao duniani ukimshauri hashauriki. Wa kwanza, mwanamke au mwanaume aliyepindishwa na shetani ili akosee kuoa au kuolewa huwa hashauriki. Mbili, mwanamke au mwanaume ambaye shetani amempindisha akafanye jambo litakalompa hasara, akanunue kiwanja mahali itakapopita barabara, akanunue kiwanja ambapo pataleta mgogoro, hashaurikagi.
Jesus.
Ukimshauri anaenda kuwekea kikao kwamba unamuonea wivu. Au mtu anataka kununua bodaboda itakamletea ajali, hashaurikagi. Anataka kwenda kununua gari bovu, hawashaurikagi.
Jesus.
Ukimshauri anaanza kukuona vibaya. Sasa nisikilize. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Mimi nakwambia. Mtu anataka kwenda kununua nyumba yenye mgogoro wa urithi, hashaurikagi. Umshauri na hii nyumba italeta mgogoro. Shetani anataka amletee hasara ya milioni 50 au 60. Na moyo wake umeingia kwamba akanunue nyumba ya mgogoro. Hauwezi kumshauri akakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo sio yeye, ila shetani ndani yake. Ama amezindikwa, ama amerogwa, ama sio, unanielewa? Hawashaurikaji. Au mtu anataka kwenda kupata ajali, amerogwa ili akapate ajali, hawashaurikaji. Mnaweza mkamshauri, anawatoroka. Akishapata ajali anasema, yani nilishauriwa sana. Hamjawahi kukutana na watu wa hivyo? Hawashaurikaji. Jiulize nawe unashaurikaga? Ukiona tu ushaurikagi, jiwekee alama. Simama kwa miguu yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninawainua watu wako mbele zako wakati huu. Yeyote ambaye kwenye ulimwengu wa roho amepindishwa, yeyote ambaye kwenye ulimwengu wa roho ameshikiliwa, amezuiliwa, ninamwaga moto usiozimika kwenye ulimwengu wa roho. Ninateketeza kila mfuniko, ninateketeza kila mkono, ninateketeza maneno, ninateketeza uchawi ulioshikilia nafasi yake, uliofunika nafasi yake, uliozuia nafasi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, ninatangaza kuanzia ardhini, kwenye anga na maji, eneo lolote, njia panda, milima, maeneo yote alikozuiliwa, alikoshikiliwa, alikowekwa, kwamba asiinuke, kwamba asiolewe, kwamba asifanikiwe, kwamba asifanikiwe, kwamba asiajiliwe, kwamba asisome, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninamchomoa, ninamchomoa, ninamchomoa. Ninatangaza neema ya Bwana ya yeye kuinuka, neema ya Bwana ya yeye kufanikiwa, neema ya Bwana ya yeye kushika mema, kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye umeshikwa kwenye makaburi, umeshikwa njia panda, umefunikwa na nguvu za giza, uchawi, uganga na mazindiko, yeyote ambaye kuzimu imekuwekea mchoro wa mateso ya muda mrefu, wakaifunika nafasi yako, hasa hivi inatumika na wanasiasa, inatumika na wafanyabiashara, inatumika na waganga. Leo kwa jina la Yesu ninakufungua, ufunguliwe, wekwe huru, wekwe huru. Uliyewekwa kwenye enzi ya huzuni, waliyekuita jina la aibu, jina la huzuni, jina la machozi, ninakunyanyua uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena, uinuke tena. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho kama kinywa cha haki ya Bwana ndani ya ardhi ya Dodoma na Tanzania, hautakaa kwenye mateso, hautakaa kwenye huzuni, hautakaa kwenye mabaya, hautakaa kwenye